Moja kati ya stories ambayo ni hits sana kwa hivi sasa, basi moja kwa moja ni kuhusu klabu ya soka Yanga mara baada ya kuweza kutoa taji lao la 30 mara na kuchukua pia mara ya tatu mfululizo, huku akiwa na fainali moja mkononi ya FA Cup. Lakini pia mafanikio mengine aliyopata ni kuishia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa imepita takriban miaka 25. Lakini pia klabu hiyo rekodi yao haijaishia hapo. Tukumbuke msimu ulioweza kumalizika, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa wao walifanikiwa kufika mpaka nafasi ya fainali ya kombe la shirikisho na kuweza kuondoshwa kwa bao la ugenini dhidi ya klabu ya soka ya USM Alger. Yes, mabao mengi ya ugenini baada ya kuweza kushinda hapa na Yanga kuondoka katika fainali msimu huo. Kwa hiyo msimu unaweza kufuata msimu huu mambo yakawa hivyo, lakini msimu unaweza kufuata unavyoambiwa klabu ya soka Yanga kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki, kila mtu anataka kuona Yanga ikifanya vizuri zaidi, huku benchi la ufundi ama viongozi wa klabu ya soka Yanga likiongozwa na rais wa klabu hiyo bwana Engineer Hersi Said wakiendelea kuboresha mambo mengi kwelikweli. Moja ya mambo ambayo ameshaongeza mpaka hivi sasa ni yule mpiga picha maarufu ambaye kama tunamfahamu na Vibe, ili kuhakikisha kwamba basi mambo, taarifa zinazotoka zinazidi kuwa vizuri zikiwa katika ubora wa hali ya juu kabisa. Lakini pia taarifa iliyokuwa bora nyingine zaidi ni kumhusu benchi la ufundi mara baada ya kuweza kuongezewa wachezaji mbalimbali, na mmoja wachezaji anaotajwa kuongezeka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa ni Chadrack Isaka Boka pamoja na Philippe Kinzumbi na Prince kutoka Bulawayo ama Prince Dube wanamuita hivyo. Kwa hiyo hapa moja kwa moja utakwenda kukupa taarifa ya kikosi hicho kuelekea msimu na uwezo kufuata. Na kama ndio mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Taarifa ni kwamba mara baada ya taarifa kuweza kuenea na kukamilika kwa saini za wachezaji hao, huku baadhi ya wachezaji wakiendelea kufurahia kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga, ingawa walidai wataweza kuondoka, akiwepo Djigui Diarra, lakini pia mchezaji mwingine anaye alikuwa akidaiwa sana Khalid Aucho, naye pia ataendelea kusalia. Stephane Aziz Ki amethibitisha mara kadhaa katika statements zake, lakini pia bila kusahau hata alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari alisema bado ana kazi ya kufanya. Benchi la ufundi kwa ujumla chini ya kocha mkubwa na Miguel Gamondi, unavyoambiwa baada ya kupata kosi hilo, unavyoambiwa msimu unaokuja wameahidi mambo makubwa. Moja ya ahadi ni kuendelea kutetea taji ya ligi ya soka Tanzania bara, lakini pia bila kusahau na makombe mengine ya hapa ndani, lakini pia hususan ni kufanya vizuri ikiwezekana kuweza kuchukua klabu ama taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, kunyang'anya katika mikono ya Waarabu ambao wamekuwa wakitikisa kwa misimu ya hivi karibuni. Pamoja ndio ilikuwa ni toka zamani, lakini hao wamekuwa wakitikisa zaidi katika soka la bara la Afrika. Kwa hiyo unavyoambiwa benchi hilo la ufundi chini ya kocha mkubwa na Miguel Gamondi imetoa ahadi kubwa ni kwamba kama wachezaji hao watakamilika, lakini pia hata kwa kikosi kilicho nacho wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapo. Lakini pia alizungumza na waandishi wa habari rais wa klabu ya soka Yanga kuhusu Stephane Aziz Ki, akasema huyu Stephane Aziz Ki hawezi kuondoka kwa sababu anachokitaka bado hajakikamilisha, ikiwepo ni kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga. Lakini pia alipokuja kuzungumzia kuhusu Pacome Peodoh Zouzoua alisema huyu Pacome Zouzoua bado tunamdai. Alisema Pacome Peodoh Zouzoua bado tunamdai, ametuonyesha kiwango chake kidogo sana kwa msimu huu, ingawa ameonyesha kiwango kikubwa, lakini akasema bado anadaiwa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kikosi ambacho kitakuja kufanya makubwa zaidi. Kabla sijakwenda kutajia kikosi hicho cha moja kwa moja, waliotazama video iliweza kupita nadhani tunaelewana, lakini kama hujatazama nitakwenda kukutajia, lakini tuandikie kwenye comment hapo chini, unadhani malengo ya klabu ya soka Yanga yatakwenda kufanikiwa kwa asilimia gani? Tuandikie kwenye comment hapo chini, nasi tutaweza kuzipitia moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kama usajili utaweza kukamilika ni kwamba kikosi cha klabu ya soka Yanga tutegemee kiwe kama ifuatavyo kuelekea msimu unaoweza kufuata. Golini Djigui Diarra, upande wa beki ni Yao Kouassi Attohoula, kushoto kulia, kushoto ni Chadrack Isaka Boka, huku kulia ikiwa ni Yao Kouassi Attohoula, katikati ni Ibrahim Abdullah, Hamad Bacca na Dickson Job. Kiungo wa chini ni Khalid Aucho, lakini viungo wa juu wawili namba 10 wawili ni Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Philippe Kinzumbi kulia, kushoto ni Pacome Peodoh Zouzoua na mshambuliaji ni Prince kutoka Bulawayo ama Prince Dube. Hicho ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kinachotajwa kuweza kuwa msimu na uwezo kufuata, na ni cha kwanza tu, lakini kumbuke vikosi vya wachezaji wengine wapo watakuja kuongezeka kuziba baadhi ya mapengo. Kumbuke Yanga wanataka golikipa mwingine na kiungo namba 6 mwingine, bila kusahau washambuliaji.
Na mawinga. Kwa hiyo tegemee mambo yazidi kuwa mazuri zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo wewe utaandikia kwenye comment hapo chini. Kwa kikosi hicho una kipaji big yes, big no. Unadhani malengo ya klabu ya soka Yanga kuchukua taji la ligi ya mabingwa barani Afrika inawezekana kwa msimu unaokuja ama kwa msimu wowote? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Lakini je, unaiona Yanga katika hatua gani ama sehemu gani katika msimu inaweza kufuata? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Na kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment hapa hapa Ruje wa Talent. Asante.